Yo, mambo vipi nakwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Of course hii ni SNS. So leo tuko hapa Next Door Arena ambako kunafanyika fainali ya UniTalent. Haya ni mashindano makubwa kabisa ambayo yalikuwa yameandaliwa kwa ajili ya kutafuta vipaji kwa wanachuo. Wameshindana sana, walikuwepo watu ambao wanaimba, waigizaji na vipaji vingi sana ambavyo pengine umevishuhudia tangu mashindano haya yameanza. So leo finally tumekuja hapa kwenye hitimisho ambapo tutampata mshindi atakayeondoka na kitita kinono kabisa cha pesa na vitu vingine kama hivyo. Kama SNS kazi yetu kubwa ni kukusogezea kila kitu ambacho kinatokea kipande hiki, lakini pia kukufahamisha nani ambaye atafanikiwa kuwa mshindi kwa siku ya leo. So stick around kwa sababu bado na mengi ya kuenjoy kutokea hapa Next Door Arena kupitia SNS. Bwana, kutokea katika fainali ya UniTalent nimekutana na mchekeshaji Mzee Shayo. Mambo vipi brother?
Apoa ndugu yangu.
Salama.
Alhamdulillah.
Bwana, hii style ya kuvaa naona kama kifundi sana na nini. Hebu tuambie kwanza kuhusiana na mavazi yako.
Ai, ni namna tu nimeamua kureflect maisha ya watu. Unajua utamaanisha vipi kwamba una reflect maisha ya Watanzania? Nimeamua kuvaa reflector kuonyesha ni kwa namna gani niko serious na hili swala. Yeah.
Na miwani naona kidogo haina vioo nini.
Ah, lazima, kwani uzuizuie macho? Eka tengeneza engo. Yatengeneze macho mipaka yaone huku na huku, lakini kwenye pale kwenye kitobo acha tobo. Tobo ni nzuri kwa sababu unaona mtu live. Vile vioo bana sijui ni nini. Maana wazungu hao watakuja kutupasua, unatuwekea vioo pale. Ah, tuache kuweka madirishani, unakuja kuweka vioo kwenye macho ni nini?
Wewe hutaki shida kabisa mzee.
Unatoa uone direct ile. Si unajua ile direct, nikizungumzia direct unajua? Yaani ni ile direct awkward.
Okay. Mara nyingi nimekuwa naona unaivaa hiyo kofia. Ni kama utambulisho wako kama ni nini?
Ah, kwa character ninaifanya inamuelezea mzee wa Kichaga maisha yake ya unoko, ukali, hasira, nini na nini. Mzee wa Kichaga anafanana vipi? Kwa hiyo lazima umportray kwenye jamii aonekane afananie kama character, unaona? Siwezi nikasema mzee Shayo afu avae kofia kama hiyo hapo. Nitakuwa nawadanganya watu. Kwa hiyo ili niingie kwenye uhalisia na watu waone kweli na mreflect yule mzee fulani wa Kichaga, so na lazima nionekane vile.
Okay. Unazungumziaje mashindano ya UniTalent ikiwa leo ni siku ya finali, tumekuja hapa kwa ajili ya kumfahamu mshindi na mambo mengine.
Ah, mashindano ni mazuri sana. Hii season 2 mimi nilikuwepo toka season 1, season 2 ni mashindano ambayo nayafuatilia toka yameanza. Kwa kweli yanaenda kuwa mashindano makubwa sana. Yaani ni talent search imeleta changamoto, lakini pia washiriki pamoja na kwamba anahitajika mshindi, lakini kila mshiriki anastahili kuwa mshindi. Kila mtu amejitahidi kuonyesha uwezo, kila mtu anatamani kuchukua hiyo milioni 10, lakini ninachoona event itakuwa kubwa zaidi. Watu kama unavyoona wamejaa, mwitikio ni mkubwa, so the event is big na content itakuwa ya kutosha, so yani ni kuenjoy tu, hamna kitu kingine.
Kama mchekeshaji umeonaje namna ambavyo washiriki waliokuwa wakiperform masuala ya comedy? Kwa upande wao umeonaje?
Ah, kwenye hii UniTalent. Ah, japo sio stand up comedy sio sana, lakini wapo, lakini hawajaweza kufanikiwa kuingia kwenye kuitutumua comedy, unajua kwa sababu ukiangalia watu walioingia finali wengi ni musicians, madancer, unaelewa. Kwa hiyo bado comedians wametuangusha kidogo, but I don't know next time, unajua bado hii comedy Tanzania bado ni changa, stand up comedy na nini na nini, lakini itakuja tu. Mambo mazuri yanakuja.
Nikikupa challenge ya kuongea kwa muda wa dakika chache na mashabiki zako, nafikiri utawaambia nini?
Ah, mimi nawashukuru sana kwa support ambao wanaonipa, nawashukuru kwa kunipokea, kwa kuendelea kupenda Mzee Shayo. Mimi naomba tu waendelee kusupport na kufuatilia. Don't forget to follow my page, ni Mzee Shayo underscore. Pale ndo utapata kila kitu kinachohusiana na Mzee Shayo na kila kitu. So,
Tumetumwa hela mjini, haturudi Moshi babangu.
si ndio? Lazima turudi na chochote, tufanye chochote, ukuta hata makaratasi.
Eh bwana, haina noma.
Haina noma mzee.
Pamoja. Talent nimekutana na miongoni mwa washiriki ambao wamefanikiwa kufika katika ile top 12 ama wale washiriki 12 bora kabisa ambao leo watachuana hapa kumpata mshindi. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Miriam Samuel, but people wanajua kama Melilome. Yeah.
Unatokea chuo gani wewe?
Dar es Salaam School of Journalism, DSJ.
Okay.
Yeah.
Sawa, wewe unaimba sio?
Yep.
Are you nervous kwa maana kwamba leo ndo siku ya finali na nataka pia uniambie unaizungumziaje kuweza kufanikiwa kufika katika hatua hii?
Okay, by the way, I'm not nervous. And kwa swala la kuzungumzia kufika finali, ninamshukuru Mungu cause ni neema yake. Kama sio Mungu hata nisingekuwepo hapa. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, that's why I'm here. Yeah.
Unamwona nani kama mpinzani wako kwenye hawa 12 mliopo?
No one.
Okay, tupe flavor kidogo maana unasema unaimba, at least watu ambao hawajakusikia waweze kuona kidogo at least uwezo wako.
Okay. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana iponyayo.
And Naitwa Veronica Obed, natoka chuo cha UDSM.
UDSM.
Yeah. Challenge kubwa ya mashindano haya ni mashindano ambayo yamebeba vipaji mbalimbali. Haijabase sana kwa waimbaji, sijui wachezaji nini, ni wote vipaji vyote kwa pamoja tunashindanishwa kwa pamoja. Kwa challenge inakuja hapo kwamba madansa wana kitu chao, waimbaji wana kitu chao, wana kitu chao. Kwa hiyo ndio ufanye vizuri zaidi ya mwingine.
Naona kipaji gani?
Mimi ni mwimbaji. As long as I am breathing, I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you.
I say talent yako kubwa sana. Hongera na all the best.
Asante.